Tunazidi kusonga mbele katika simulizi hii inayoitwa Hekalu la Wachawi, iliyoandikwa na mwandishi Hassan Mrisho ambaye anapatikana kwa nambari za simu 0687 504697. Unaweza pia ukawasiliana na watu wa Simulizi Club ambao ni wasambazaji wakuu wa simulizi hizi wanaopatikana kwa nambari za simu 0743 2175 23. Wanapatikana pia kwa mitandao ya kijamii kwa jina hilo la Simulizi Club. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Napatikana kwa nambari za simu 0757 5672 53. Sasa tusonge mbele katika simulizi hii, na sasa ikiwa ni sehemu ya 22. Tahamaki yale madume yalipomaliza kula chakula yalianza kujongea na miguu yao minne minne yakiwa yanatazamana sura zao ngumu mno. Yakasimama hatua chache kutoka sehemu aliyofungwa yule msichana, yakamuamrisha aongee ukweli na ndipo yataweza kumsamehe, la sivyo yatamuua na kumla. Msichana yule alijibu hafahamu. Yakakunja sura na kumwagiza mwanamke mmoja asogeze moto, na hapo baadhi yakawa yanakusanya kuni karibu yake. Yaani walitaka wamuue kwa joto la moto. Hebu tazama kifo kilivyokuwa cha kikatili. Ni bora kumchoma tu akafa kwa haraka. Lakini wakakoka moto karibu yake ili uwakapo uweze kumuunguza taratibu taratibu mpaka pale atakapokufa. Nilijikuta machozi yananitoka na kuwachukia wote niliokuwa nao. Nikautazama mkufu wangu. Kama una uwezo wa kufanya chochote ninachokiamrisha, nataka nibadilike niwe kiumbe wa ajabu, nikamwokoe yule msichana asiuawe. Maneno haya nikayatamka moyoni, macho yangu yakiwa yameuangalia mkufu. Ghafla nilijishangaa makucha marefu sana yanachipuka, nguo nilizozivaa zikawa zinatatuka na kuachana. Mwili ulianza kuwa mkubwa mno. Wakati najishangaa, mara nikaota mkia na umbile langu likawa la tofauti kabisa. Yaani nilikuwa na miguu miwili kama ilivyo kawaida, lakini imekuwa mipana sana, halafu vidole havipo zaidi ya makucha tu. Kifua nacho kilikuwa kimevimba kama cha mwanaume anayefanya mazoezi ya mieleka. Mikono ikawa imechipuka minyama mingi sana, na katika vidole vya mikono kukawa na kucha za kuangalia na kukimbia. Meno manne yalichomoka na kupishana juu na ya chini. Hakika nilitisha, si mchezo. Sasa badala ya kwenda kusaidia, nikasimama nikiwa najishangaa. Kumbe wenzangu walikuwa wameshajitenga mbali sana, wananitazama. Hata wale watu waliniona, maana nilikuwa mrefu si polepole. Na hapo moyo ulikuwa bado haujabadilika, yaani kiumbile nimebadilika, lakini moyoni niko nina huruma sana, na nikazidi kujishangaa. Nikiwa pale nilishangaa napigwa mkuki wa tumboni, nikaingia barabara, ukaniingia barabara. Ndipo hapo nikajikuta napiga kelele zilizoitika msitu mzima. Niliushika mkuki nikautoa, damu ziliendelea kuvuja kwa kasi sana. Fahamu zikanitoka na kilichokuwa kinaendelea ni kama hisia tu. Nikawa nafanya vitu lakini sijielewi zaidi ya kuwa kama nakumbuka tukio fulani. Niliondoka kwa kasi na kuvamia ule mji ulikuwa. Niliua watoto kwa wazee, vijumba vyote nilivisambaratisha. Na baada ya hapo nikaenda mahali alipofungwa yule msichana, nikamfungua na kumnyanyua. Nilitokomea naye msituni nikiwa nimembeba. Ule mkufu ulinibadilisha nikawa kiumbe kisichotamanika. Wenzangu wakawa wananifuatilia kwa nyuma, na hilo tatizo Samoda ndiye aliyelifahamu, maana katika safari zetu alikuwa kama msaidizi. Kwa nguvu tulizopewa muda ambazo tungezitumia vibaya, basi yeye angeweza kutusaidia kuzirudisha hali zetu kama tulivyokuwa awali. Nilitembea kwa muda mrefu sana nikiwa nimemshika yule msichana ambaye naye alizimia kwa jinsi nilivyokuwa natisha. Na muda huo hata macho yangu yalikuwa na uwezo wa kuona kitu kilicho umbali mrefu zaidi. Kwa hiyo hata nilipokuwa natembea niliweza kuona mpaka kwenye makazi ya watu ambayo yako mbali sana, na huko ndiko kulikokuwa na nyumba ya Judeng.
Sasa ile nguvu ya kubadilika si ikawa inaniishia kila baada ya mwendo nilivyokuwa natembea. Kwa kuwa nilikuwa nimembeba msichana mikononi, mwisho nikawa najiona naanza kurudiwa fahamu ya kujitambua. Napo maumivu yalitawala sana sehemu ya tumbo niliyochomwa mkuki. Nikasimama. Msichana niliyembeba alikuwa mzito sana na nguvu za kiumbe wa ajabu zilizonishika zilitoweka, nikabaki nusu binadamu nusu dubwasha. Yaani makucha marefu mno na mabaka mabaka mwilini, lakini sura ilikuwa yangu tena ni ya kike na uzuri wangu ni ule ule. Nilianza kulia sana, nikajilaza chini. Msichana yule alikuwa bado amezimia. Hatimaye nililala nikawa natazama juu, niliona anga linazunguka kama bembea. Kama siku ya maumivu ile ndiyo ilikuwa zaidi. Nilifikia kulia kama mtoto. Walipowasili wenzangu wakamwachia Samoda kazi ya kunirudisha katika umbile langu, na sikufahamu alitumia mbinu gani mpaka nikawa Rahma wa kawaida. Nakumbuka aliponishika alinipaka dawa utosini, na hapo nilizimia muda, na nilipopata fahamu nilikuwa kitandani ndani ya chumba. Nilitaka kuinuka lakini ilishindikana. Mkuki ulionidhuru tumboni wakati nipo kwenye umbile la kiumbe cha kutisha bado ulikuwa na athari katika mwili wangu. Dawa za kichawi zilitumiwa kuitoa sumu, maana kabila la wale watu wanaoishi porini mishale yao pamoja na mikuki huwa inapakwa sumu kali. Nilikumbuka baada ya kubadilika nilimkomboa msichana, na sasa nikawa na wasiwasi huenda walimuacha huko huko msituni. Nikamuita Samoda na Samoda hakuchelewa, akawa ameingia chumbani. Dakika chache Zeraviela naye aliingia akiwa ameongozana pamoja na Christina na msichana niliyemkomboa. Baada ya kumuona yule msichana moyo wangu ukawa umetulia, maana ingekuwa maajabu. Yaani nimejeruhiwa kisa yeye, halafu wawe wamemwacha huko msituni. Mida ya usiku Jestina pamoja na Judeng waliwasili, lakini walionekana kuchoka sana. Pande la nyama nililoliiba lilikuwa limehifadhiwa, akapewa Judeng alitazame kama linafaa. Alifurahi mno na kunipongeza kwa ile kazi nzito niliyoifanya. Akadai wao wameshindwa kutokana na ulinzi mzito uliowekwa mahali walipokwenda. Nilichukua siku 6 nikitibiwa kwa madawa yenye nguvu za kichawi. Hatimaye nilipona, ikabakia sehemu ya donda tu, nalo liliendelea kunyauka. Na siku ya 7 tulipanga kurudi hekaluni. Kila tulichoagizwa tulifanikiwa kukipata. Siku zote nikiwa pale nilikuwa natumia muda baadhi kuongea na msichana niliyemwokoa. Zeraviela alikuwa akinitafsiria maneno aliyokuwa akizungumza yule msichana. Msichana yule alidai katika kabila lao huwa kuna sheria nyingi sana zinazowabana hasa wao wenye jinsia ya kike. Aliongea mengi sana na mwisho akamalizia kwa kunishukuru kwa yote niliyoyafanya juu yake. Bila kumwokoa angekuwa amepoteza maisha. Nilihisi faraja kwa maana ningekuwa naye kama ndugu, kwa kuwa sote kiumri tulipishana kidogo sana. Nilipata kulichimbua kidogo lile kabila la watu waliotaka kumuua. Alidai pale palikuwa ni nyumbani kwao kabisa, na waliokuwa wanafurahia kifo chake ni ndugu zake wa damu. Ni roho gani za vile zisizokuwa hata na utu? Nilidhani labda huenda alikuwa mtu baki na ndio maana wakawa wanamfanyia dhihaka namna ile. Tulifunga safari tukapita nyumbani kwa kina Zeraviela New Zealand, na hapo tukachukua siku moja tukiwa tunasherehekea, na siku ya pili tuliondoka. Zeraviela alibakia kwao kwa sababu kazi tumeshaikamilisha. Tukaenda mpaka nchini Morocco, na huko tulimwacha Christina nyumbani kwake. Napo kabla ya kuondoka ilifanyika sherehe ya kutakiana majukumu mema ya kimaisha. Tuliondoka na mida ya saa 2 za usiku tulikuwa tumewasili maeneo kwenye hekalu letu. Msichana niliyemwokoa tulikuwa naye. Tulifurahi kurudi salama, tuungane na wenzetu kuendeleza gurudumu letu la maisha ya kichawi. Iliandaliwa sherehe kubwa sana na ya kifahari kutupongeza kufanikisha kukileta kitu kilichowasumbua kukipata miaka mingi iliyopita. Katika sherehe ile ingeambatana na kuapishwa kwa msichana niliyemwokoa asiuawe. Maandalizi ya kila aina yalifanyika, kwani katika sherehe hiyo pangehudhuriwa na wazazi wa kike tu wa watoto wanaoishi katika hekalu lile, ili kuwadhihirishia wazazi waamini watoto wao wanapata kilichowapeleka.
Ikapangwa hata mafunzo ya kichawi yangetolewa maonesho. Kila nilipopata muda sikuacha kuwaza, dada yangu anaendeleaje huko nyumbani. Kungekuwa na nafasi ya kutoroka ningeifanyia kazi, japo nikamuone angalau dakika chache na kisha kurejea. Damu nzito kuliko maji mjue. Moyo ulinisuta sana, hasa pale nilipokuwa nakumbuka maisha tuliyoishi na dada yangu. Siku ya tatu ambayo ndiyo ilipangwa ifanyike sherehe iliwasili, shamra shamra zikatanda. Kila kikundi kilijipanga kusubiri muda wa usiku sherehe itakapoanza kiweze kutumbuiza na kujinyakulia zawadi mbalimbali zilizokuwa tayari zimeshaandaliwa kwa wale watakaofanya vizuri. Mpaka pale hatukuwa tunalijua jina la msichana niliyemwokoa anapoapishwa kuwa mshiriki wetu wa ile tempo, na ndipo angeweza kupewa jina jipya, na hilo jina ndilo lingekuwa la kwake jumla. Saa 2 za usiku kikosi cha kwanza kiliingia katikati ya uwanja. Sherehe tuliifanyia ndani kabisa ya tempo. Wazazi walisaidiwa kupitishwa kichawi na hapakuwa na mzazi wa kiume aliyeshiriki pale. Wote walikuwa akina mama pekee. Wengi wao walionekana kufurahia mno kuwaona watoto wao wakiendelea vizuri na maisha ya hekalu. Muda fulani akina mama huwa na siri kubwa sana za familia wakiwa wamezificha. Kikundi cha kwanza kilitoa maonesho ya michezo ya ngoma. Kama ilivyokuwa wachezaji ngoma walihakikisha nao wanatoa furaha ya kutosha kwa wageni, na pia kulikuwa na jaji anayeandika pointi za kila kikosi kinachoshiriki. Zamu yao ikaisha, na huku shangwe zikitikisa tempo nzima. Likaingia kundi la kuonesha maajabu ya namna tulivyofundishwa kujibadili kutoka umbile la binadamu kwenda katika maumbile mbalimbali ya wadudu mpaka wanyama. Iliogopesha sana, na lile kundi liliweka ukiburi mkubwa sana juu ya wasichana wengine ya kuwa wanahitaji mtu wa kushindana nao. Ukweli inaweza sema kila msichana pale alikuwa na uwezo wake wa utofauti, japo mafunzo tuliyopewa yalikuwa kwa wote. Ni kama ilivyo mada mbalimbali katika masomo ya shule, wapo ambao hupenda sana mada fulani kuliko nyingine zote, na hapo huwa wajuzi mno. Wasichana wale walichaguana wenyewe kupenda na kutamani sana kubadilika. Kwa hali hiyo walitoa ahadi atakayeweza kubadilika katika umbile la ajabu kuliko wao, basi endapo wakitokea kuwashinda, zawadi zote wangempa msichana aliyejitolea kuwashinda. Nilikuwa nimekaa pembezoni mwa Jestina, na kwa kuwa mikufu tuliyonayo ilikuwa na uwezo wa ajabu mno na ulishanibadilisha kwenda kwenye umbile ambalo tangu waanze kujibadili sikuona hata mmoja aliyeligusa lile umbile. Mimi sikupenda nishiriki, lakini nilipenda Jestina abebe zawadi, maana tungezigawana wote wawili. Kwa hali hiyo nikamnong'oneza taratibu, Jestina, samahani ndugu yangu, wai utoke ukashindane nao wale. Jestina aliogopa akadai, mbona hatuna huo uwezo? Si ndio? Nikamwambia atumie mkufu wake kunuia nuizi la kuwa kiumbe cha ajabu ambacho wale wasichana hawakuweza kulichukulia lile umbile. Kidogo alionyesha wasiwasi, lakini kwa kuwa naye nilikuwa nimemficha mimi, yaani uwepo wa Jestina ulikuwa umejifunika kwangu, hata umaarufu mkubwa hakuwa nao sana, kwa maana niliyetazamwa sana ni mimi mtabiriwa wa kwanza. Patokeapo dharura ndipo anatumika mtabiriwa wa pili. Alitoka mbele akiwa bado ana wasiwasi mno, maana angeshindwa ingekuwa aibu kubwa sana. Watu wote walimshangilia Jestina. Wasichana waliohitaji mpambano wa kujibadilisha walimdharau na kufikia hatua ya kumtania wakiwa wanadai tutoke wote wawili, yani watabiriwa wote tutoke. Ile kauli ilinichukiza. Mkuu wetu akawapa onyo wasituzoee namna ile, cha msingi washindane na Jestina, wakimshinda ndipo wadai huyo wanayemhitaji. Niliingiwa na woga nikitambua kuwa endapo Jestina akishindwa, aibu pia itanikuta mimi. Wakamchagua mmoja wao abadilike kwenye umbile ambalo naye Jestina angehitaji kulipa, yaani abadilike kama alivyobadilika mwenzake. Kisichana kilichochaguliwa kilikuwa chembamba mno. Sasa hakikupoteza muda, kikabadilika na kuwa samaki aina ya pegere. Na hapo yakatokea maji yanayowafika kwenye magoti, kikawa kinaogelea huku kinafanya mbwembwe za ajabu.
Nilijishika kifua, hata mimi niliona kile kitendo ni kigumu mno kwetu sisi wenye mikufu kukiweza. Na hapo hakuna aliyefahamu ya kuwa tumepewa mikufu zaidi ya wachache sana, Samoda na mkuu wetu pamoja na waliotusaidia katika safari yetu ya kuendea dawa na kuenda kushika wachawi. Wengine hawakutambua chochote zaidi ya kuhisi ni mikufu tuliyotoka nayo majumbani kwetu kuja nayo katika lile tempo. Kile kisichana kilipomaliza kikarudi kwenye umbile lake la binadamu na maji yaliyotokea kwa uchawi yakafutika. Hakuna aliyeshangilia, wote waliduaa, maana walitambua Jestina lazima achemshe tu. Kwanza hatukuwa tumepitia mafunzo mengi kama wao. Kile kisichana kikajikoholesha kikiwa kinamwambia Jestina, "Hey baby, pay back now." Haya mtoto, lipa sasa. Lugha za Wamarekani huwa ni za madharau sana. Umri wa Jestina na kile kisichana vilikuwa vitu viwili tofauti. Na pale kwenye tempo tulikuwa na wasichana wawili tu wanaoishi Marekani, lakini walikuwa ni Wamarekani weusi. Ni kama unapowaona ungedhani wanaishi Afrika. Mmoja aliitwa Vivian Timon Jones na kile chembamba kiliitwa Fiona Cannon Davis. Kwa jina la tempo, kutokana na wembamba kaliokuwa nao, walikaita Healthier Davis, yani Davis mwenye afya. Jestina baada ya kuachiwa nafasi alipe kama jinsi alivyoelezwa, wote walijitenga pembeni. Aliupeleka mkono kifuani, wasioelewa wakadhani huenda hofu imemshika, kwa hiyo anakituliza kifua chake. Hazikupita dakika ulitokea mto mkubwa sana unamwaga maji mpaka sauti ya mungurumo inasikika. Na yale maji yalipofika ukutani yakiwa yanatoweka, kifupi ulikuwa ni uchawi usio na madhara. Cha ajabu, wale wasichana wote wakawa wapo ndani ya maji yamewafika kifuani, na hapo Jestina alikuwa ameshabadilika, amekuwa samaki mkubwa mno. Kichwa chake kilikuwa kama mguu wa mwanaume wa shoka. Na sasa kila mmoja akainuka akiwa anashangilia, kwa maana mtihani wa waliompa aliujibu mara mbili yake, kwa hiyo akawa amelipa kama walivyomtaka. Ikawa zamu yake kuwatolea ili walipe kama wataweza. Aligeuka na kuchukua umbile ambalo nililivaa wakati nanuia nibadilike ili nikamsaidie msichana aliyetakiwa kuuawa. Lile umbile lilikuwa maalum tu kwa wenye mikufu. Kwanza likawaacha vinywa wazi, kwa maana walidhania wangemshinda kwa kuwa hatukuwa tumejifunza vitu vingi. Zilipita dakika 10 akiwa katika lile umbile, kilitokea kihoja kikubwa mno. Kwa nini wengine wasiweze kulipa lile umbile? Basi hata wazazi walitaka kujua iweje mambo yale yakatokea, kwa maana alikuwa kiumbe wa hatari sana, hata kama angedhamiria kuwageuka au angamize, tempo nzima isingemzuia, labda na mimi ningebadilika kumzuia. Na ile mikufu ilikuwepo miaka na miaka, hata mkuu aliikuta ipo, akaachiwa maagizo siku tutakapopatikana sisi watabiriwa, basi atupatie. Jestina alijirudisha kwenye umbile lake. Tahamaki Samoda akainuka mbio mno kwenda kumkumbatia mbele ya hadhara na kisha akambusu. Wale wasichana wote walionesha ishara ya heshima kwa Jestina, na hapo yakafuata maonesho mengine. Samoda na Jestina wakarudi, tukakaa tukiwa tumepangana. Akina mama wenye watoto wao pale tempo, macho yao yalikuwa hayakatiki kumtazama Jestina. Alijizolea umaarufu wa hali ya juu. Onesho lililofuata liliambatanisha wasichana wawili, mmoja kutoka Afrika na maanisha anawakilisha Afrika, na mwingine alitoka bara la Asia. Kilichohitajika pale, kila mmoja afanye awezavyo, lakini aweze kupita kwenye kitundu cha sindano. Afrika tuliwakilishwa na Messi kutoka Zimbabwe, na huko bara la Asia waliwakilishwa na msichana aliyeitwa Dhakhrem. Sasa huyo msichana wa Kiasia aliyeitwa Dhakhrem alikuwa na jina la umaarufu pale tempo, aliitwa Azuba. Jina lile maana yake ni silaha ya Bwana. Nilikuwa sitambui ya kuwa ni jina lenye maana fulani ya kimiujiza, na waliwapanga kwa makusudi tu, kwa sababu kila mmoja jina lake liliwakilisha cheo. Messi yani rehema, na Zuba yani silaha ya Bwana. Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 22 ya simulizi hii inayoitwa Hekalu la Wachawi. Tukutane katika sehemu ya 23 ili tufahamu kilichoendelea. Hii Ni sauti ya Pasco Tuliano.